Kwa moja kwenye makala yale ya Utalijua Jiji. Jina Mkwiro kwa lugha ya Kimijikenda kule huwa humaanisha kigongo kidogo ambacho kinachotumia kupigia ngoma. Enzi za mababu zetu ngoma aina za aina yani zilipigwa, ikiwemo ile ngoma ambayo ni yajulikana kama ngoma ya mashetani, na ndiyo ambayo ikazua jina Mkwiro. Na katika Utalijua Jiji wiki hii, basi mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anaangazia kisiwa cha Mkwiro na hulka ya watu wake.
Katika enzi za kale kulikuweko na njia nyingi za kupasisha ujumbe. Wengine walitumia moshi na kunao waliotumia goma. Hata hivyo, katika kisiwa hiki goma lilikuwa na maana yake.
Mkwiro sisi sana ilikuwa tunatumia ngoma kubwa, alafu kuna kigongo chake special cha kupigia. Sasa hicho kigongo hicho ndo kinachoitwa Mkwiro. Tu ulipokuwa wadogo kulikuwa na ngoma za mashetani, pia kuna kitu kinaitwa upatu. Kiko kama hizi za drumming, dramas za kupiga, lakini hiyo ni ndogo, unapiga na mambo ya mashetani, mambo ya utamaduni.
Kisiwa cha Mkwiro kinapatikana katika kaunti ya Kwale na kimepakana na kisiwa cha Wasini. Visiwa vyote vina historia tofauti kulingana na wenyeji wote.
Kuna wa Mkwiro wanaitwa Wakifundi, halafu wa Wasini wanaitwa Wavumba. Asili ya wale Wavumba walichangana kidogo na Waarabu. That's why ukienda Wasini utakuta watu wengi wa kule ni weupe zaidi, kwa sababu kizazi chao ni wale Waarabu walikuja kufanya slave trade, wakafanya intermarriage na watu wa karibu hii, wakaunda hicho, I mean, ndo ikapatikana kabila la Wavumba. Na sisi hapa Wakifundi ilitokana jina la Kifundi ilitokana na jina la ufundi, yani sisi asili yetu ilikuwa ni watu wa kuzunguka haya maeneo ya bahari, mafundi wa kutengeneza majahazi. Ndio maana sasa kwamba wale watu wale ni wafundi, wafundi, mpaka ikaja ile Wakifundi, ikawa ni kabila letu.
Sisi watu wa Mkwiro hapa ni watu, ni familia moja tu, si hakuna familia mbili, ni moja tu, isipokuwa kama wewe umekuja kutoka tuseme Nairobi, umekuja umependezewa na maisha ya hapa na umeangalia, umeishi kwa muda sasa, ukaona mimi nipate jiko. Kwa hiyo ukiona mwanamke mnazungumza, mmekubaliana.
Kazi wanayoipendelea hapa sana ni ya uvuvi, ila ni kijiji ambacho hakina miundo msingi ya kuridhisha. Kila kitu kikija kwa umoja tu, mfano shule moja, zahanati moja na kadhalika.
Kijiji chetu hichi watu wa Mkwiro hasa ni wavuvi wa samaki. Wenyewe wazungu wanaita fishing village, lakini Wasini kule ndio kuna magofu ya kitambo ya wale Waarabu, halafu watu wa kule, ile ni tourist village, ni mji wa kitalii. Ndio maana utakuta hapa kwetu kuna hotel moja tu inaitwa Paradise Divers, iko pale moja tu ambayo ina deal na mambo ya uzamiaji, upigaji mbizi.
Kisiwa cha Mkwiro kina takriban nyumba 180. Nyuma yangu ni baadhi ya nyumba hizo tu ambazo zinaipa taswira ya aina yake. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Utalijua Jiji.